Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza hakuna budi kupongezana kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutekeleza saumu hii ya funga ya Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, atukubalie saumu zetu, lakini pia tujipongeze kwa kutekeleza amri hii ya Mungu na kuweza kupata fadhila ambazo tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kila la kheri. Lakini pia tunawaomba Waislamu, leo ni siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutahadharini na maasi, isije ikawa siku ya leo ni ya kwenda kufungulia maasi ambayo tulikuwa tumejizuia kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asa Allaha yaumal Eid fakaannama asahu yaumal waid, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi kana kwamba yeye amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati amewakusanya waja wake, anawahukumu, anawapa vitabu vyao, wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, alafu wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafanya maasi. Tutahadharini sana kufanya maasi. Leo iwe ni siku ya amani, siku ya utulivu, siku ya upendo, siku ya kukaa na ndugu zetu, majirani zetu, wananchi wenzetu, kusherekea Idi kwa pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ramadhani imeisha, twendeni tukayaishi yale yote ambayo tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifunza ukarimu, twendeni tukawe wakarimu. Tumejifunza kusimama usiku, twendeni tuwe na tabia ya kusimama usiku. Tumejifunza kuishi na jamii vizuri, kuswali swala za jamaa kwa pamoja kwa wingi. Twendeni tukaendeleze hayo yote ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah tukifanya namna hiyo, ndipo ambapo ile la'allakum tattaqun itaweza kuthibiti kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atubariki sana, atujalie kila la kheri. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa utaratibu. Baada ya saumu kuna sunna ya sita Shawwal. Twendeni tukausindikize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mgeni anapokuijia akiondoka, usiseme haya nenda bwana umekaa pale pale. Hapana, ni vizuri ukamsindikiza mpaka mlangoni. Baada ya hapo ndio mruhusu aendelee na safari yake. Kwa hiyo kuna sita Shawwal, twendeni tukafunge sunna hii ya sita Shawwal ili mgeni wetu tumsindikize, atupelekee salamu kwa Mwenyezi Mungu kwamba nilienda katika umati wako, wamenikirimu, wamenipokea, lakini sio hivyo mpaka pia wakanisindikiza. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie kila la kheri.